Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanawake wametajwa kuwa ni moja ya kundi lililo nyuma katika kugombea uongozi kwa nafasi za kuchaguliwa, tofauti na wanaume, huku baadhi ya sababu zikitajwa kuwa ni kushindwa kutoa sapoti pale mmoja wao anapojitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Hayo yamesemwa na washiriki wa mafunzo ya elimu ya jinsia, demokrasia na uongozi yaliyoandaliwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP kwa viongozi wa taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, taasisi za serikali ngazi ya kata na viongozi wa madhehebu ya dini ngazi ya kata mkoani Morogoro. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, mmoja wa washiriki Juma Ngwalu amesema changamoto anayopata wanawake wanaogombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi, adui mkubwa ni mwanamke mwenyewe.
Hata kama wanaume nyinyi mnawasapoti wale, kwanza wenyewe wanawake kama wanawake ndio wanaopigana vita wenyewe kwa wenyewe kwa kutaka kuonyeshana kwamba fulani akipata atalinga, anaweza akafanya mambo ya hivi na vile, matokeo yake itaonekana kwamba yeye ndio mwanamke sana kuliko sisi. Ni kwamba wanawake wenyewe kwa wenyewe wanapofikia wamegawanyana makundi, unatakiwa sasa utafute mpaka wanagawanyana makundi, kuna sababu ya mwanamke mmoja na mwanamke huyo hawana maelewano, yeye ndo huwa anachochea kundi ili kuweza kumvunja nguvu yule mwenzake, ili ile bifu yao wao kama wao iweze kufanikiwa kuonekana kwamba yule mtu hawezi kupata ile nafasi, na yeye atakuwa ameona kama vile amemkomoa, hajui kama wamejikomoa kama wanawake wote.
Akitoa mafunzo hayo, mkufunzi wa mtandao wa jinsia Tanzania TGNP Andulile Mwabulambo amesema kuwa matarajio ya TGNP ni kuona wanawake wanaingia kwenye uongozi ili kusaidia kusukuma ajenda mbalimbali wanazokabiliana nazo kwa kuingia kwenye uongozi wa kupigiwa kura.
Pa mafunzo kuhusu jinsia, uongozi na demokrasia. Changamoto kubwa ambayo tunashughulika nao hapa ni uwakilishi wa viongozi wanawake ambao wanajitokeza kushiriki katika uongozi. Inaonekana kwamba kuna changamoto nyingi kwa mwanamke kusimama kama kiongozi. Sasa ndio maana tunashughulikia hiyo changamoto kwamba waelewe kwamba ni haki yao ya kimsingi kidemokrasia, vile vile ni haki yao kushiriki ili kuweza kuhakikisha matatizo yanayomgusa mwanamke yanaingizwa katika mchakato mzima wa maendeleo ya nchi. Kikubwa tunahamasisha mwanamke awe anajiamini kwamba anaweza kile ambacho anafanya katika familia anaweza kukifanya katika ngazi zingine zozote.
Kwa upande wao washiriki Tatu Mareta na Teresia Belege wakasema kuwa TGNP imewafumbua macho kwa kuwajengea uwezo kutokana na mafunzo hayo, huku wanawake wakihimizwa kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa kupigiwa kura.
Kuja kwetu, lengo kuu madhumuni ya TGNP kutuleta hapa, kwanza kabisa kutujengea uwezo kwenye masuala ya uongozi. Tujengewe uwezo na tupeleke elimu kule kijijini tutakaporudi, tuweze kuhamasisha wanawake, vijana, walemavu ili waweze kuchukua fomu na kuanza kuingia kwenye nafasi za uongozi. 2014-15 uchaguzi uliopita, wanawake wengi walishika nafasi mbalimbali za uongozi, madiwani, wenye viti wa vijiji, serikali za mtaa ndani tumeingiza wabunge na mawaziri pamoja kupitia elimu za TGNP na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali. Mwanamke kwanza anaposimama, wanaume wengi hawamuungi mkono, na pia hata wanawake wenyewe kwa sababu hawajitambui, hawana elimu ya kutosha, hawamuungi mkono mwanamke mwenzao, ndipo tunapokosa nafasi nyingi za uongozi. Kwa hiyo
Wanawake wengi wagombee nafasi za uongozi, wawepo kwenye ngazi za maamuzi. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Ninasema hivyo kwa sababu changamoto nyingi zimekuwa zikiwapata watoto wetu wa kike pamoja na wanawake. Watoto wa kike kukosa haki zao za msingi wakiwepo shuleni, shule nyingine umbali ni mrefu, hakuna pedi, hakuna maji. Pia wajane bado wanafanyiwa ukatili sana pale wanapofiwa na waume zao. Wengi huwa wananyanyasika na kukosa haki zao, na wakati huo wameachiwa watoto. Sasa nahamasisha wanawake tuingie kwenye kugombea nafasi za uongozi ili tuondoe hizi kero.
Subscribe MC.